Unaitwa nani? You're celebrating Jamhuri Day today. Perhaps what's your message and what also is your expectations today?
Thank you so much. Kwa majina naitwa Makori Ombati Evans. Tumekuja kusherekea siku kuu ya Jamhuri Day, siku ambayo Kenya ilipata uhuru wake, na tunasherekea kama wananchi, na tunaomba sote wananchi tusherekee hii siku kuu kuwa Kenya iko huru. Kwa hii siku ambayo tunasherekea, we are celebrating the Tourism, Wildlife and Mice Day. So kitu ambayo mimi ningeomba, Kenya ni nchi ambayo iko na uwezo kwa upande wa tourism, iko na uwezo, tuko na mbuga tofauti ya huko wildlife, kuanzia Masai Mara, tuko na Nairobi Park. Tunaomba viongozi wetu watumie hii ili Kenya tuweze kujijenga vizuri. Through tourism tunaweza pata maendeleo ambayo tunaweza pata ni mengi sana kupitia kwa dola na nini, vitu mingi. So ni viongozi wetu wawajibike vizuri, ndio ili nchi yetu tusherekee ile uhuru wananchi tujienjoy. Tuko hapa leo sikukuu hii tusherekee siku ya Tourism Day.
All right. Na huku Kenya iki aim to make tourism something for tourists to come and see here in Kenya. Wewe mwenyewe umetembea Kenya, ukazuru Kenya?
Mimi mwenyewe najivunia kwa kutembea Kenya. Nimetembea ufuoni wa Mombasa, nimetembea Masai Mara, Nairobi Park nilikuwa huko last month. Najivunia. Mahali nataka kwenda ni Tsavo. Yes.
Si uombe rais akupeleke Tsavo?
Nikipata hiyo nafasi mimi nitashukuru sana.
All right, asante sana. Of course, those are the sentiments of the Kenyans who are here and who have congregated here just to celebrate the Jamhuri Day celebrations. But for now, let me take it back to you in studio. And of course, Paul Kirobi will be on the other side just to talk to more Kenyans on what they are feeling on this 62nd JamhuriDay.
All right, thank you so much, Sheila, for that. And we're hoping that he'll be able to tour Tsavo. And of course, a lot of expectations from Kenya there, many to do with the cost of living, healthcare, education, speaking about school fees.